Mkuu wa Mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amesema kuwa kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ameweza kushuhudia ufanyaji wa utafiti katika sekta mbalimbali, huku akiwakaribisha wabunifu pamoja na watafiti hao waliofadhiliwa na COSTECH katika mkoa wa Geita.
Nimefurahi kutembelea banda hili la COSTECH na nimeweza kushuhudia teknolojia mbalimbali za muhimu sana ambazo ziko mahali hapa. Hamna mahali ambako nimepita nisione na jambo ninalihitaji kwenye mkoa wangu. Yaani kila nilipopita nikawa tamani niondoke nao leo kwenda kuanza nao kazi. Nimeweza kushuhudia ufanyaji wa utafiti katika sekta mbalimbali za utafiti. Niwakaribishe sana katika mkoa wetu wa Geita. Tunazo tafiti nyingi tunatamani kuzifanya. Natamani mkitaka utafiti basi tuje pale tuwape title. Iko kazi ya kufanya kwa ajili ya Geita, kwa sababu tunataka tufanye utafiti ambao utawezesha mkoa wa Geita kupiga hatua.
Aidha, mkuu wa mkoa Rosemary amewaasa watafiti pamoja na wabunifu walioanza uzalishaji kufika katika mkoa wa Geita kutangaza bunifu zao pamoja na tafiti.
DTBI ambao wao wanasaidia vijana wengine kutoa elimu, na tunayo changamoto kubwa mkurugenzi. Mfano nikikupa mfano, tuna kazi za serikali na siku hizi serikali ndio yenye pesa ambayo inafanya biashara na watu wengi, lakini ni habari inayosikitisha kuwa ukija hata pale utakuta wengi wanaofanya biashara sio pale Geita, lakini ukiwauliza wanakosa sifa. Mtu ana labda jipsa, mtu ana na hajui anafanya nini. Kwa hiyo niukaribishe sana, tunazo ofisi pale za wadau ambao wanasaidia jamii ya watu wa Geita. Hiki kitengo cha DTBI tunawakaribisha waje Geita, tutawapa eneo ili wasaidie wananchi wa pale Geita waweze kufaidika nao na mambo mbalimbali ya kupata sifa za kuwawezesha kufanya biashara na vyombo ambavyo viko rasmi. Lakini nimefurahi sana kukutana na vijana wanaotengeneza carbon. Tunafahamu kuwa mkoa wa Geita unaongoza kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu, zaidi ya 40% inayotoka Tanzania ni Geita. Kwa hiyo pia naye hajafika Geita. Sasa nikasema mbona hujafika kwenye masoko yako ambako ndio kuna wanunuzi wa carbon. Kwa hiyo ndio maana nasema kila nilikopita nikaona kama nina jambo nalihitaji. Pita kuna watu wanatengeneza mbegu za nanasi. Mkoa wa Geita pia una sehemu ina mananasi matamu sana, na wao wameniambia hata wakitengeneza hawamalizi ubora wa ile utamu wa mananasi. Na wakaribisha, yako maeneo yanahitaji utafiti, na kwa sababu ni kati ya mazao ya biashara ambayo tunataka tuyaongezee ubora. Lakini nimekuta kuna program ya mashule hapo, kuna vijana wametengeneza program nzuri sana ambayo inahusisha usimamizi wa shule. Na katika maeneo ambayo nafikiri tunahitaji hizo program ni mkoa wa Geita, kwa sababu ni kati ya mikoa ambayo inaongoza kuwa na wanafunzi wengi shuleni. Nakuta kuna shule na wanafunzi 4000 shule moja. Mwalimu, wale walimu kwa manage wale wanafunzi, kwa kweli manually ni mtihani mgumu sana. Kufuatilia mahudhurio ni mtihani mgumu sana. Kwa hiyo nimeona sema kila nilichokiona naona ninakihitaji, na nimekaribisha kila sekta hapa mje katika mkoa wetu wa Geita, tunayo mambo ya kufanya sisi na COSTECH.
Sambamba na hayo yote, mkuu wa mkoa Rosemary amempongeza mbunifu aliyetoka katika mkoa wa Geita kwa kuwakilisha vyema mkoa wa Geita.
Lakini nimefurahi sana kumkuta kijana ambaye anatoka Geita, ambaye pia ni mvumbuzi wa teknolojia. Nampongeza sana kutuwakilisha vizuri mkoa wa Geita, na sisi kama mkoa tutajitahidi kuona yale ambayo anahitaji kutoka kwetu tuweze kumfanya akue, kwa sababu ametupa heshima kubwa kwa ubunifu ambao ameufanya hasa katika uchenjuaji wa mambo ya dhahabu. Mwisho niwakaribishe sana. Mwezi wa 9 mkoa wa Geita huwa tuna maonyesho makubwa ya kitaifa na ya kimataifa ambayo yanahusiana na teknolojia ya madini, na amekuwa akifanyika kila mwaka, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tutafanya katika ngazi ya kitaifa kwa kushirikiana na TanTrade. Niwakaribishe COSTECH na teknolojia hizi zenu zote, yani banda mlilonao mlihamishe kama lilivyo, lihamie Geita, tuje tushirikiane. Naamini wako wadau wengi ambao wanahitaji huduma zenu na mtasema kwa nini mlichelewa kuja Geita. Nashukuru sana kwa nafasi hii na naendelea kuwapongeza sana COSTECH kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.
Na kusiendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau YouTube, andika COSTECH Tanzania. Lakini kubwa zaidi, pitia katika banda la COSTECH namba 46 katika mtaa wa Sido kujionea wabunifu pamoja na watafiti mbalimbali zinazofanywa na Watanzania wenzetu ili upate kujifunza mengi kuhusiana pia na COSTECH.